Baada ya kocha Miguel Gamondi kuiwezesha timu yake ya Yanga kupata ushindi mnono wa mabao 5-1 dhidi ya klabu ya Housing katika hatua za awali za michuano ya kombe la shirikisho la Azam, kocha huyu Mwargentina alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, na miongoni mwa maswali yaliyoulizwa ni maoni yake, kutakiwa atoe maoni yake kuhusiana na ujio wa striker mpya wa timu yake. Huyu ni Joseph Guede, mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast ambaye Yanga walitumia mechi hii dhidi ya Housing kumtambulisha hapo kwenye uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam. Katika majibu yake, kocha Gamondi kwanza alionekana kutabasamu, lakini wakati wa ufafanuzi alijibu kwa kifupi sana kwamba anafurahia ujio wa mchezaji huyo kwa sababu anaamini ana kiwango bora cha kumuongezea wigo mpana wa kufanya rotations, yani mzunguko kwa wachezaji wake kulingana na michuano mbalimbali wanayoshiriki. Hayo ndio alikuwa majibu yake. Lakini ukiangalia kiundani zaidi utagundua kana kwamba kilichomfurahisha Miguel Gamondi kumpata striker huyu wa kimataifa kutoka Ivory Coast Joseph Guede, mbali na mambo mengine aliyotoka kuyaeleza na mengineo mengineo, lakini kubwa ni juu ya uwezekano wa Yanga kuongeza mbinu ya ziada katika kutafuta mabao hususan kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio mpaka sasa katika ligi kuu Tanzania bara mechi 11 walizocheza dakika 990 wameshafunga mabao 31. Wastani wa kufunga bao kila baada ya dakika 32, ambao unaifanya Yanga iwe ndio timu ya kwanza mpaka sasa kwa kufunga mabao kwa haraka kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kwenye ligi kuu Tanzania bara kwenye ufungaji hakuna tatizo sana mpaka sasa. Ndio ambako Yanga ikiwa mara nyingi inatumia mfumo wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1, hufunga zaidi mabao yake kwa kutumia creation kwenye maeneo haya. Yes, hufunga kutoka maeneo haya ambayo yanaitwa half spaces, yani eneo kati ya beki wa kati mmojawapo wa timu pinzani na beki wa pembeni, beki wa kati na beki wa pembeni, kwenye hizi half spaces. Eneo la kati, washambuliaji wa kati wao mara nyingi katika ligi kuu Tanzania bara na ambazo Yanga ameshacheza zilizo rasmi hivi sasa kwa msimu huu 2023-24 chini ya mwalimu Miguel Gamondi, washambuliaji wa kati mara nyingi wameonekana jukumu lao kubwa sana ni kuanseto, kuwakosesha amani hawa mabeki wa kati wa timu pinzani, na kisha viungo wake wa ushambuliaji ndo waende kufunga mabao. Ni kwa mtindo huo ndio maana katika ligi kuu Tanzania bara mabao hayo 31 ninayosema kwamba wameshafunga utagundua Maxi Mpia Nzengeli ameshafunga mabao 7, assist 2. Stephane Aziz Ki ndiye kinara katika ufungaji ligi kuu Tanzania bara, ameshafunga mabao 10, assist 2. Peodoh Pacome Zouzoua ameshafunga mabao 4, assist 2. Kwa hiyo unaona hao wote ni katika wale viungo wa ushambuliaji watatu ndio vinara katika upachikaji mabao ndani ya Yanga. Ni kwa sababu tu ya mikakati yake, strategy zake, plani zake, yani mipango yake ya kufunga kupitia kwenye maeneo ya half spaces. Huwaoni washambuliaji wakati kama ndio vinara upachikaji mabao ndani ya Yanga. Ingawa Yanga inafunga mabao mengi, lakini mabao yake mengi hayafungwi na washambuliaji vinara kutokana na kile ninachokieleza kama wao hutumika ku create chances. Clement Mzize Walid humuoni katika miongoni mwa top scorers ndani ya Yanga mpaka sasa katika ligi kuu Tanzania bara mechi 11. Ndio ana bao moja lakini ame create, ameassist, pasi saidizi za mabao 3 ametoa. Hafiz Onta Konkon hivi sasa hayupo, lakini mpaka anaondoka kwa mechi hizi 11 wakati wa dirisha dogo amemtoa kwa mkopo kwenda katika visiwa vya Cyprus, amefunga bao moja, ametoa assist moja kwa dakika takriban 139 alizocheza kutokana na mechi 5. Lakini mara nyingi mabao yanafungwa hawa. Mwisho wa siku kwenye ligi kuu mambo si mabaya, mambo mazuri, ingawa kwa approach hiyo ya ufungaji mabao. Lakini kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga mambo yake sio mazuri sana kwenye ufungaji. Ndio, kwa nini? Ni kwa sababu katika mechi nne walizocheza mpaka sasa Yanga wamefunga mabao 5. Yanga ni ya pili kwenye msimamo wa kundi lao. Wanaoongoza ni Al Ahly wenye pointi 5 na wao wana pointi 5. Lakini Al Ahly wamecheza mechi chache 3, wao wamecheza mechi 4. Wengine ni Medeama ambao nao wamecheza mechi 4 kama Yanga. Wa mkiani ni CR Belouizdad. Wana pointi 4 kama Medeama, lakini walipokutana baina yao na Medeama head to head, Medeama wako juu kwa sababu waliwafunga CR Belouizdad 2-1, na hivyo CR Belouizdad wako mkiani wana pointi 4 wote, lakini CR Belouizdad wamecheza mechi 3 kama Ahly. Hiyo sio issue. Issue ni kwamba katika mechi hizi 4 Yanga licha kwamba wana mabao 5 ambao ni zaidi ya bao moja kwa kila mechi, lakini wanatengeneza nafasi nyingi sana za kufunga. Ndio Yanga mpaka sasa miongoni mwa timu 16 zinazoshiriki hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka sasa, wao ni miongoni mwa wale ambao wanatengeneza nafasi nyingi sana za kufunga, wanapiga crosses nyingi sana, lakini matumizi ya hizo nafasi wanazotengeneza, matumizi ya hizo cross yapo chini. Yes, mabao matano waliofunga hayasadifu kwa uhalisia juu ya nafasi wanazojitengenezea wenyewe. Nitakumbusha ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, maneno maneno hayatoshi, ni kwa takwimu. Katika mechi ya kwanza tunakumbuka wote vizuri, Yanga kule Algeria walifungwa na CR Belouizdad 3-0. Lakini katika mechi hiyo waliofungwa 3-0, Yanga walipiga cross 16, wakatengeneza nafasi za kufunga, chances created zilikuwa 11, lakini mwisho wa siku wakafungwa 3-0. Maana yake hawakutumia hizi nafasi 11. Mechi iliyofuata walicheza dhidi ya Al Ahly kwa Mkapa. Yanga katika mechi dhidi ya Al Ahly walitoa 1-1, lakini ni katika mechi ambayo walipiga crosses 23, wakatengeneza nafasi za kufunga 6, mabao yakawa 1-1. Unaona, nafasi wanatengeneza 6, wanatumia nafasi moja, nafasi 11 hawajatumia kabisa. Mechi iliyofuata walikwenda kucheza kule nchini Ghana dhidi ya Medeama kwenye uwanja wa Baba Yara kwenye mji wa Kumasi. Katika mechi hiyo Yanga wali create chances 9, lakini walipiga cross 9, waka create chances 9. Mechi ikaisha 1-1. Unaona, kwa mara nyingine tena nafasi 9 walizotengeneza wamefunga bao moja. Lakini katika mechi ya marudiano kwa Mkapa, Yanga ndio ilitia fora zaidi katika mechi hii. Ilipiga crosses 20, ika create chances za kufunga, nafasi za kufunga ikatengeneza 23, mabao ikashinda 3-0. Si haba. Lakini ukiangalia vizuri Yanga kwa ujumla wake imefunga mabao matano, lakini nafasi zilizo create 11, 6, 17, jumlisha 9, 26, jumlisha 23, ime create nafasi 49, crosses 16, 23, utakuta hapa ni 39, jumlisha 9, 48, jumlisha 20, crosses 68. Kwa ujumla Yanga imepiga cross 68 kuelekea wapinzani, ika create nafasi, ikatengeneza nafasi za kufunga 49, lakini imefunga mabao matano. Maana yake ni nini? Maana yake kwa kufunga mabao matano kwenye nafasi 49 walizotengeneza, ukiweka katika asilimia hapo utaona ni asilimia 10.20406816326, around asilimia 10. Sasa asilimia 10 kwa wastani kati ya nafasi wanazojitengenezea ni kiwango cha chini mno. Maana yake ni nini? Asilimia 90 ya nafasi wanazozitengeneza za kufunga dhidi ya wapinzani Yanga hawazitumii katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mechi nne walizocheza mpaka sasa. Ni kwa sababu hiyo ndipo unaona sasa ujio wa striker Joseph Guede. Yeye akiwa kama mshambuliaji kinara pindi akipata nafasi kwa mfumo wa 4-2-3-1, maana yake kwa urefu wake wa around futi 6 na uzito wake ambao mara nyingi kuanzia kilo 78, maana yake anakuja kuwasumbua zaidi ya mabeki wa upinzani. Lakini ameshathibitisha mbali na kufanya kazi hii ya kusumbua wapinzani, kwa maana mabeki wakati wa upinzani, yeye akiwa kama mshambuliaji kinara ana uwezo wa kufunga mabao. Ni kwa nini? Katika karia yake, katika kucheza kwake, amewahi kucheza katika ligi kuu ya Morocco, ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika hapa tunapozungumza, akiwa katika klabu ya FAR Rabat ambao mabingwa hivi sasa wa ligi kuu ya Morocco. Msimu tu uliopita alikuwepo naye miongoni mwa wachezaji wake. Kwa ujumla akiwa Morocco kwenye klabu ya FAR Rabat alicheza mechi 76, Guede alifunga mabao 16. Si haba katika ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika kwa mchezaji kufunga mabao 16. Lakini pia ametengeneza nafasi kadhaa za wenzake kufunga. Sasa ni kwa kumtumia yeye, Yanga wanaamini katika ligi ya mabingwa barani Afrika mechi walizobakiza kwenye makundi ambazo ni dhidi ya Al Ahly, lakini pia dhidi ya CR Belouizdad watakao kuja kwa Mkapa, kwamba sasa wataongeza ufanisi katika kupachika mabao na hatimaye kutimiza mipango yao kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kama ilivyo kwenye michuano mingine. Hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika natolea tu kama mfano. Lakini wamemleta pia Augustine Okrah. Augustine Okrah ni nyongeza nyingine, ni mchezaji mwingine mpya walimsajili katika kipindi cha dirisha dogo. Yeye anatoka katika ligi kuu ya Ghana ambako katika mechi 15 katika timu klabu yake ya Bechem amefunga mabao 8, ametoa pasi saidizi za mabao 2. Maana yake ameshiriki mabao 10 katika mechi 15. Yeye kucheza kwake bila shaka atakuwa anabadilishana na hawa mawinga tuseme viungo ushambuliaji wa pembeni, Peodoh Pacome Zouzoua na Maxi pia Nzengeli, ili akiingia naye awe na uwezo wa kuendeleza kazi ya kutengeneza nafasi, lakini pia akipata nafasi awe anafunga. Kwa kukumbushia tu, miongoni mwa wale ambao wanatengeneza nafasi nyingi za Yanga kufunga mabao, miongoni mwa wale wanapiga crosses nyingi za kufunga mabao lakini ambazo hazijatumiwa vyema kwa kiwango nilichotoka kuonyesha, ni kama ifuatavyo kwenye orodha. Kuna mwamba huyo anaitwa Kouassi Attohoula Yao. Yeye katika mechi hizi nne tayari ndiye kinara ndani ya Yanga, na pia katika timu zote za ligi ya mabingwa barani Afrika yeye ni miongoni mwa wale ambao ni top top top, yani wa juu kabisa katika kupiga crosses. Ashapiga crosses 21 huyu Kouassi Attohoula Yao, ambao kwenye mfumo wa Yanga wa kucheza yeye anaongeza mapana ya uwanja kumwezesha anayecheza hapa. Mara nyingi kwenye makaratasi huonekana ni Maxi Mpia Nzengeli, lakini kwenye kucheza wakati mwingine hubadilishana nafasi na Peodoh Pacome Zouzoua. Yeye anakuwa anaingia ndani kwenye inaitwa half space, eneo kati ya beki wa kati na beki wa pembeni. Yeye anaongeza mapana ya uwanja, ashapiga cross 21. Haitoshi, ka create chances 8. Yaani kapiga cross 21, katengeneza nafasi 8 za kufunga mwamba huyu. Lakini matokeo yake Yanga ndio hivyo, imefunga mabao 5 katika mechi 4. Sio yeye tu. Huyu hapa Stephane Aziz Ki ambaye hucheza nyuma ya mshambuliaji kinara, yeye kupata fursa ya kwenda kushoto, kulia, katikati. Matokeo yake katika mechi hizi 4 Stephane Aziz Ki ameshapiga cross 16, ameshatengeneza nafasi za kufunga 10. Yes, chances zimekuwa created na yeye za kutosha tu, lakini mabao ndio hayo yamefungwa 5, ambayo ni kiasi cha asilimia 10 tu ya zile nafasi 49 ambazo Yanga ameshajitengenezea katika mechi 4. Maxi Mpia Nzengeli yeye kwenye makaratasi huonekana kana kwamba yupo upande huu wa kulia kama winga wa kulia, lakini kwenye kucheza kwao huwa anakuja hapa kwenye half space, yani eneo kati ya beki wa kati na beki wa pembeni, lakini wakati mwingine huwa huku, alafu Peodoh Pacome Zouzoua huwa huku, anapishana katika kutekeleza majukumu yake. Maxi Mpia Nzengeli kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye hizi mechi 4 ameshapiga cross 4, asha create chances, nafasi za kufunga 10. Unaona hapo kwa ujumla. Lakini sio yeye tu, Peodoh Pacome Zouzoua hayuko nyuma, naye kama nilivyotoka kueleza kwenye makaratasi anaonekana kana kwamba anatokea kushoto, lakini cheza yao wakati mwingine anabadilishana na Maxi Mpia Nzengeli, yeye anakwenda kulia, huyu anakuja kushoto, anacheza hapa pote. Yes, tayari Peodoh Pacome Zouzoua ashapiga cross 12, lakini ashatengeneza nafasi za kufunga 10. Yani ametengeneza nafasi idadi sawa na alizotengeneza Maxi, idadi sawa na alizotengeneza Aziz Ki, yani chances alizo create Peodoh Pacome Zouzoua. Lakini mwisho wa siku ukichanganya na wengine kama Mudathir Yahya basi naye ameshapiga cross 2, amesha create chances nafasi 2. Lakini Lomalisa Mutambala yeye ashapiga cross 7. Lakini Nickson Kibabage ashapiga cross 5, asha create chance 1. Sio hao tu, Khalid Aucho Doctor mpaka sasa tayari asha create chances za kufunga 4. Kwa ujumla wake ndio unapata hizi 49 na wengine ambao sijawataja. Chances 49, namna kuzitumia ni asilimia 10 tu kuwa mabao. Ndio maana unaona umuhimu wa Augustine Okrah, umuhimu ya Joseph Guede ambao kwa pamoja wamekuja kuchukua nafasi za waliokuwepo awali. Augustine Okrah amechukua nafasi ya Jesus Moloko, lakini Joseph Guede amechukua nafasi ya Hafiz Wontah Konkoni ambaye ametolewa kwa mkopo katika visiwa vya Cyprus kwa mujibu wa taarifa ya Yanga. Lakini pia bwana mdogo Shekhan Ibrahim Hamis yeye amechukua nafasi ya Crispin Ngushi, naye pia pindi akipata nafasi matarajio ni kwamba aje kuongeza nguvu katika upachikaji mabao hususan kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ambako Yanga uwezo wake wa kubadilisha nafasi inazozitengeneza unaonekana uko chini kwa asilimia 10 kama nilivyotoka kueleza hapa. Kwenye ligi kuu Tanzania bara mambo safi, sidhani kama kuna shida sana. Lakini kwenye kombe la shirikisho la Azam kama hivyo walivyoanza, wamempiga Housing 5-1. Mechi zinazidi kuchanganya kwa hatua zinazofuata, 32 bora, 16 bora na kadhalika na kadhalika. Lakini kwa ujumla tu ujio wa Joseph Guede, ujumbe unaokuja moja kwa moja unaomfanya mwalimu Miguel Gamondi atabasamu kwamba matarajio aje kuongeza kasi ya Yanga ya kutumia nafasi wanazojitengenezea wenyewe ambazo ni nyingi mno. Mechi 4 nafasi 49 kama nilivyotoka kueleza, 8 ni nyingi mno. Sasa Joseph Guede aje aongeze hiyo huo uwezo wa kuzitumia hizo nafasi. Lakini kingine ni dhahiri anakuja kuiongezea Yanga approaches, mwenendo, mbinu za kufunga mabao badala ya kutegemea zaidi nafasi za kufunga kupitia half spaces, kupitia kwa viungo washambuliaji kina Peodoh Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki na Maxi Mpia Nzengeli, kutegemea Mudathir Yahya Abbas, ambaye hubadilishana nafasi hapa kati na Khalid Aucho Dokta. Dokta Aucho anabaki nyuma, yeye anakwenda mbele kuungana na kina Stephane Aziz Ki na mshambuliaji wao kinara Peodoh Pacome Zouzoua na Maxi Mpia Nzengeli katika kutengeneza nafasi za mabao. Badala yake wanaongeza mbinu nyingine, mbinu ya kufunga kupitia mshambuliaji wa kati ambao kiasili jukumu lake mama ni kupachika mabao. Yanga katika ligi ya mabingwa barani Afrika hawakuwa wakiwatumia washambuliaji vinara kwa manufaa haswa ya kupachika mabao. Hata pale walipohitaji kufanya hivyo hawakufanya hivyo vya kutosha, na ndio maana nafasi hazikutumiwa za kutosha. Kuongezeka kwa Joseph Guede akiungana na Clement Mzize akiwa pamoja na Kennedy Musonda, bila shaka wanaongeza nguvu zaidi ya namna ya kutumia nafasi ambazo Yanga ya Gamondi imeshathibitisha kwamba inao uwezo wa kuzitengeneza kwa wingi wingi, haswa karibu katika kila mechi. Kazi ipo katika kuzitumia. Guede atapimwa katika eneo hili. Changamoto yake kubwa ni pamoja na hii kwamba matarajio hizi nafasi kiwango cha kuzitumia kutoka 10% basi kiongezeke. Kinyume chake inaweza ikawa sababu ya yeye kubanwa Guede, lakini pia Augustine Okrah inaweza ikawa sababu ya kubanwa pindi akipata nafasi ya kucheza, halafu umaliziaji wa Yanga, uwezo wake wa kutumia nafasi zinazotengenezwa mfululizo ukaendelea kubaki wa chini. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako mzee wa data. Shukran jazilan. Bye bye.